Serikali ya Uingereza hii leo imepiga marufuku uuzaji wa miraa katika nchi hiyo. Kwenye taarifa iliyotolewa na nikinukuu, mmea wa khat unaendelea kutajwa mno kwa athari zake za kiafya na kijamii kama ulegevu wa nguvu za kiuzazi na kuvunjika kwa familia, ikiwa ni nukuu ya sehemu tu ya taarifa hiyo. Haya yanajiri baada ya majuma kadhaa yaliyopita pale shirika la kupambana matumizi ya madawa ya kulevya humu nchini NACADA lililoorodhesha miraa kama mojawapo ya dawa za kulevya na kutaka utumiaji wake kupigwa marufuku. Ni baada ya marufuku hiyo hivi leo kulipozuka mjadala bungeni kuhusiana na hatua hiyo.
80% of the Nyambene people in particular, which is within the Meru County, depend directly or indirectly from the trade of miraa.
Na sio tu bungeni, kuna wengi ambao wameshangazwa na hatua hii ambayo inakisiwa kupeleka chini uchumi wa nchi hii. Wakizungumza na Citizen Nipashe, baadhi ya wenyeji wa Meru walionekana kujawa na hamaki kuhusiana na hoja ya serikali ya Uingereza kupiga marufuku biashara hiyo. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Peter Munya, wenyeji walisema miraa ni mojawapo wa mazao makuu hapa nchini.
Making a decision, a hurried decision without even any consultation to ban miraa, we think it is unfair on the part of the United Kingdom. And it's even unfair on part of the other governments that have done that, including Netherlands. What surprises us is that Netherlands actually allows bangi to be sold in their country.
Kwa mfano, kibunda hiki kinagharimu shilingi 50 katika eneo la Maua, kinauzwa takriban shilingi 3,000 katika masoko ya nje. Kando na kwamba wanapata fedha nyingi, wanabiashara hao wanajitetea kuwa wana mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi.
Kama sio miraa tungekuwa hata katika dunia hii, maana kula, kuvaa, hata afya mzuri kama ile niko nayo sasa kupitia pesa ya miraa.
Fauka ya marufuku hiyo, wengi wa wanabiashara hao wanakiri kuwa hawana nia ya kuacha kazi hii. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.